Kilaka ameondoka hapa, lakini ameacha ujumbe.
Ujumbe gani?
Niliamini kila mtu mzima huenda akawa na busara, lakini kumbe sivyo. Mzee Mdewa pamoja na wenzie wamepanga kunidhulumu nyumba yetu, na mimi kupitia hili nimeona haina budi, ni heri nikakimbia nikaenda mbali ili kuepusha aibu ya familia yangu, mama pamoja na ndugu zangu wote. Naombeni mnisamehe sana kwa maamuzi yangu.
Hii ni business card. Kilaka hakuwa na business card. Hii ni business card ya matapeli. Shangazi, mimi nina wazo.
Wazo? Wazo gani?
Labda la kuchezea simu. Hilo ndo analolijua yeye. Kuna kingine?
Wifi, ngoja tumsikilize.
Nitawapigia simu na nitaeleza kwamba Mzee Mdewa tumemkabidhi milioni 20.
Hata mimi mwenyewe pia nimepata wazo.
Washenzi wakubwa nyie. Kulikoni?
Ilibakia sekunde tu nifelishe.
Ikawaje? Ilikuwa hivi.
Wenyewe. Wenyewe odi.
Mama Omari tumemkuta.
Mama Omari? Mama Omari hayupo.
Kimbia na hapo sasa. Tapeli mkubwa wewe.
Mama Omari, hakuna jambo lenye mwanzo likakosa mwisho, na leo ndo mwisho wako. Una hata haya, mwizi mkubwa wewe.
Sasa sikilizeni, mnatakiwa kuwa makini sana katika hili dili. Angalieni msije mkafelisha. Dili linaweza kuwa dirisha.
Mzee Mdewa, mimi nimekuja nyumbani, kuna matatizo. Mwanao Kilaka anataka kutapeliwa nyumba ya rafiki yako.
Kulikoni?
Hata hivyo ninavyosema hapa, Kilaka nyumbani hayupo, amekimbia, hajulikani hata alipokwenda.
Poleni sana.
Hata hivyo amedai anataka milioni 100.
Milioni 100? Hili umejipangaje?
Tuliwaomba tukaambia sisi tuna milioni 70. Hata hivyo tumewapatia milioni 20. Tumekubaliana bado milioni 50. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa kaka, naomba unisindikize ukawe shahidi wangu.
Ah, sawa. Nitakushindikiza.
Aya, sawa, mimi naenda, ila kesho mapema sana tuelekee huko.
Aya. Karibu sana.
Habari za huko mzuri. Nimekwenda, nimemwona mzee Mdewa, nikaongea naye kila kitu, amekubali. Kwa hiyo tumekubaliana kesho asubuhi tu tuwapelekee hizo pesa.
Kwa hiyo mmempangaje?
Wale kule wanajua mzee Mdewa tumempa milioni 20 na mzee Mdewa naye anajua kule tunapeleka milioni 50. Kwani machonganisha kihivyo?
Msiombu wewe kiboko. Unajua una hodari sana. Ah, vipi na yenyewe? Abdul mmemkuta?
Ndiyo, tumemkuta.
Kasemaje? Ni muongo.
Abdul, tumekuja atuonyeshe zile picha.
Ehe, nitawaonyesha tena leo. Nimeikuta simu yangu ina chaji, ngoja niwaonyeshe. Cheupe mimi swaga siongopi jamani, si nimepiga picha hapa mimi, angalia, naona tu kweupe, lakini nilipiga picha kabisa hapo mimi.
Wewe ni muongo, tena muongo haswa, mtu mzima ni muongo.
Mwaka mtu mzima
Inawezekana ikawa kweli, ila ngojeni kwanza tulimalize hili alafu tutamfanyia kisomo.
Sawa, ishi yangu. Mimi sina la kusema, wewe ndo baba.
Tumeonana kama tulivyokubaliana. Hizi hapa ni milioni 50. Milioni 20 nilishaitanguliza tayari. Naombeni wa ushahidi.
Shahidi sio tatizo. Wewe toa uone, toa hapo.
Sijui nimkabidhi nani?
Sikia. Fungua hilo begi, kila mtu afe na chake.
Mzee Mdewa akachukua milioni 20. Humu kuna milioni 50. Hivyo basi milioni 15, milioni 15, milioni 20 nachukua mimi. Nimefanya kazi kubwa kishenzi.
Acha mimi nikawaseme.
Sawa kaka, ila waambie utapeli sio mzuri.
Huu utakuwa mchongo wa Mzee Mdewa ujue.
Alafu.
Nyie nendeni. Alafu mimi nitadili nao.
Vipi, kulikoni?
Tamaa zake ndo zilizomponza. Alafu wewe na yule binti kuna mchezo mnatuchezea, si ndio? Yaani baada ya kutuletea pesa, mnatuletea makaratasi, si ndio?
Kijana, tambua mimi ndo master plan. Kitu gani umefanya?
Wewe si master plan? Sisi watoto wa mjini. Sikia. Chagua moja. Kutoa hiyo milioni 20 aliyokupa yule binti au kutoa hati ya nyumba yako. La sivyo Nitakuripoti. Fanya hivyo katika hivyo vitu viwili ambavyo nilivyokuambia, na ukiwa tayari nipigie simu.
Msitufanye sisi wajinga. Nyie mmechukua hela, ila hapa mjini kila mtu ana akili zake. Mimi hamwezi kunidhulumu hata siku moja. Alafu amekuja hapa anashindwa hata kuongea.
Mamali, hebu kuwa mpole basi. Kacheni. Mzee Mdewa anapiga, sawa? Vipi? Waambie hao mabinti pamoja na wewe mje tugawane hizi pesa, maana naona imeshakuwa. Ya kuelewa hoja mzee?
Utanielewa tu.
Mhusika mwenyewe ndo huyu.
Uko chini ya ulinzi.
Lakini pamoja na yeye ana wenzie pia.
Wapigie wenzio, waambie waje.
She, inawezekana mtu akifa urudi tena duniani kwenye macho ya watu?
Raha hilo haliwezekani. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, alifariki lakini hakurejea na hatarejea mpaka siku ya umri kiyama. Ila kidunia tu mambo kama hayo hutokea tu kwa baadhi ya nafsi, na hasa zile nafsi ambazo zilizulumiwa, kwa maana labda alifariki kishirikina akarogwa, ama yakatokea majanga ya ujambazi akachinjwa, basi kwa hakika ile nafsi inakuwa imezulumiwa. Na nafsi zilizodhulumiwa mara chache chache huweza kutokea kwa watu wao wa karibu wakapata kuwaona mahala fulani fulani. Lakini kwa kisomo hiki na dua hii tuliyoifanya hapa, basi inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri, nafsi hiyo haitarejea tena.
Inshallah. Kwa hiyo shehe, ina maana hili ni ficho.
La, hili ni ficho la nafsi. Hili ni ficho la nafsi mamangu. So tusome dua, tusome sura al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.